Hii ni Amare Media na hizi ni tetesi za soka barani Ulaya leo Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2021.
KB Classic on the beat.
Leo tutamzungumzia Erling Haaland, Moriba, Kylian Mbappe, Aguero pamoja na kiungo wa Manchester United Paul Pogba. Real Madrid na Barcelona zote ziko tayari kupambana na Manchester City, Manchester United na Chelsea kwa saini ya mshambuliaji wa Borussia Dortmund na Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 20. Haaland anataka kuondoka Dortmund msimu huu wa joto na ana hamu ya kuhamia Real Madrid. Manchester United inavutiwa na kiungo wa Barcelona mzaliwa wa Guinea wa kikosi cha Hispania cha timu ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 Ilaix Moriba mwenye umri wa miaka 18. Paris Saint-Germain wako tayari kumpa mshambuliaji wa Mfaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 22 kandarasi mpya ya euro milioni 30, yani pound 25.8 milioni ili kuzizuia Real Madrid na Liverpool kumsajili mshambuliaji wa Manchester City na Argentina Sergio Aguero mwenye umri wa miaka 32 na kiungo wakati wa Hispania wa Liverpool Mholanzi Georginio Wijnaldum mwenye umri wa miaka 30 wako kwenye orodha fupi ya Barcelona ya wachezaji wanaolengwa kusajiliwa katika uhamisho wa majira ya kiangazi. Juventus wanaendelea kufuatilia hali ya kiungo wakati wa Manchester United Paul Pogba, huku mkataba wa Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 28 ukikamilika mnamo Juni mwaka 2022. Mashetani wekundu bado hawajatoa ofa ya mkataba rasmi wa Paul Pogba licha ya kufanya mazungumzo juu ya hatma yake huko Old Trafford. Itagharimu Tottenham euro milioni 25 ikiwa watamtimua meneja Jose Mourinho. Mourinho atafutwa kazi na Spurs ikiwa watashindwa kufuzu kwa mashindano ya ubingwa wa Ulaya msimu huu, na bosi wa RB Leipzig Julian Nagelsmann na kocha wa Leicester Brendan Rodgers wakitajwa kama wawaniaji walio katika mstari wa mbele kuchukua nafasi ya Jose Mourinho. Tottenham Hotspur hawako tayari kulipa kifungu cha ununuzi wa Carlos Vinicius cha pound milioni 36, lakini watatoa pound milioni 17 ili kufanya uhamisho wake wa mkopo wa kutoka Benfica kuwa wa kudumu. Mlinzi wa Ivory Coast Eric Bailly mwenye umri wa miaka 26 atakataa kandarasi mpya huko Manchester United baada ya kuachwa nje ya kikosi kilichosajili ushindi dhidi ya AC Milan katika mchuano wa kombe la Europa League siku ya Alhamisi.
KB Classic on the beat.
Mlinda mlango wa Sweden Robin Olsen mwenye umri wa miaka 31 huenda hataongeza muda wake wa mkopo na Everton mwishoni mwa msimu huu baada ya yeye na familia yake kutishwa kwa panga katika uvamizi ulifanywa nyumbani kwao mapema mwezi huu. Barcelona itampa mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 33 kandarasi ya maisha msimu huu wa joto kwa nia ya kumweka karibu klabuni hapo humo, lakini imtake akubali kupunguzwa mshahara. West Ham bado hawajazungumza juu ya uhamisho wa kudumu wa kiungo wa kati wa Manchester United na England Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 28 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo huko Hammers. Napoli inavutiwa na beki wa kushoto wa Liverpool Mgiriki Kostas Tsimikas mwenye umri wa miaka 24 ambaye amecheza mara sita tu tangu ajiunge nao msimu uliopita wa joto. Liverpool na Tottenham zote zimeonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Marekani Matthew Hoppe mwenye umri wa miaka 20 kutoka Schalke 04. Bosi wa Brighton Graham Potter anasema ataketi mwishoni mwa msimu na Danny Welbeck mwenye umri wa miaka 30 kuzungumzia juu ya mkataba wa mshambuliaji huyo wa zamani wa England. Bosi wa zamani wa Juventus Massimiliano Allegri anazingatiwa na Napoli kama anayeweza kuiziba nafasi ya Gennaro Gattuso. Hayo ndio tuliyokuandalia kwa leo kutoka hapa Amare Media. Hizo ndio taarifa za kitetesi za soka barani Ulaya.